Wataalamu wa mambo wanasema days are numbers, au vipi bwana? Siku si nyingi, Diamond Platnumz inawezekana kabisa akaongeza namba ya risti ya watoto wake. Hili naliweka pembeni kwanza, kwa sababu nitakupa confirmation code soon as possible, kwa sababu mwanadada bwana amejaribu kuficha ficha sana, lakini mwisho wa siku wanasema mficha nini hazai. Hivyo tu yani, natamani ufahamu mambo mengi sana kuanzia sasa hivi, na nilikwambia pia mtazamaji wangu kwamba tutafika tumechoka sana mpaka tumalize mwaka huu 2022, mwaka wenye maajabu yake bwana. La Zuchu tumelipita siku ile, siku ambayo watu wengi mliamini eti kuna mambo ya pete na hayakutokea. Sasa hilo tunalipiga pembeni. Sasa hivi tunazungumzia swala la ujauzito mwingine ambao unamhusu Chibu Dangote Diamond Platnumz. Unakumbuka mimba ya mwanadada Karen binti yake na brother kaka pale kutokea Clouds FM na Clouds TV pia, au vipi, anajulikana kama Gardner G Habash, ambaye tuliambiwa binti yake bwana, ile mimba anahusishwa brother kaka pale Chibu Dangote Platnumz, Chibu Diamond Platnumz, kitu ambacho mpaka sasa hivi mwanadada hataki kuweka wazi kama eti hii mimba ni ya Chibu mwenyewe au ni nani ambaye anahusika. Unadhani kama itatokea bwana, tuweke basi hivi, kama itatokea mimba ya mwanadada Karen pale kutokea mtoto huyu wa Gardner ikawa yule mtoto nafikiri ashajifungua kumlazi, yani yule mtoto kama atakuwa ni wa Diamond Platnumz, halafu mwanadada Aaliyah kutokea Wasafi ambaye mpaka sasa hivi tumesha confirm kwa asilimia takriban 80 kwamba ni mjamzito, though mimba yake tunaambiwa mhusika ni Chibu Diamond Platnumz, kwa sababu mwanababa au mume au mwanaume ambaye amempa ujauzito dada huyu mpaka leo hatumjui ni nani, na za chini chini kutokea pale pale kwa wafanyakazi wa Wasafi wanathibitisha kwamba mwenye ujauzito huo ni Chibu Dangote Diamond Platnumz. Jana bwana, mtu mzima Kwisa mzee mkavu kama ambavyo anajiita kutokea ICU amethibitisha wazi kwamba mwanadada bwana Aaliyah ni mjamzito kwa 100% zote, ila mimba yake sasa unaambiwa ni ya brother kaka bosi wake Chibu Diamond Platnumz. Sasa la Zuchu nafikiri tumeitoa pembeni kidogo, tuko na mimba ya mwanadada Aaliyah. Unadhani itakuwaje kama ni kweli mimba hii mhusika kwa 100% ni Diamond Platnumz? Huyu jamaa ana mpango wa kustop kuzaa kweli, na mpaka afike time ameoa au ameamua kutulia, atakuwa na kijiji Diamond. Lakini pia wanasema it's not a bad thing kama utaamua kuzaa watoto wengi, lakini ukawa na uwezo wa kuwalea, japo ni kitu kibaya sana kudhini, yani sio vizuri kuentertain zinaa, au vipi bwana? Hivi inaitwaga zinaa au ndo kuzini tu? Inawezekana nimechanganya maneno hapa kati ya nafikiri zinaa ni ugonjwa fulani hivi, so kumlazi pia kwa kumix code, lakini kudhini ni kitu ambacho hakijaidhinishwa kabisa na dini zetu, so umeshauriwa uweze kufanya ndoa then baada ya hapo uweze kufanya mambo ya kimahusiano, yani mambo ya kuingiliana kimwili au vipi? So kupitia hilo inawezekana Chibu bwana ukawa unatenda dhambi nyingi sana brother kaka, pamoja na misikiti mingi ambayo umekuwa ukiisimamisha, lakini kwenye kudhini brother, saluti nyingi kwako. Sasa tuendelee kusubiri confirmation code kama kweli tutaambiwa mtoto wa brother kaka pale Karen kutoka kwa brother yetu Gardner J Habash, mkwe wetu kwa Karen, kama ni kweli ile ujauzito anahusishwa yeye au ni mchongo pia, tuendelee kusubiri. Lakini Karen mpaka sasa hivi ameshajifungua na hajaweka wazi baba wa mtoto wake, lakini ya kutokea Wasafi hapo yeye hataki kusema mimba ni ya nani, na alikuwa akikataa kwa asilimia kubwa kwamba yeye si mjamzito. Sasa natamani uniambie pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini, kupitia hapa hapa Gossip and Local, unadhani itakuwaje kwaje kama ni kweli mwanadada huyu atakuwa na mimba ya Chibu Dangote? Unaweza kutoa pia pongezi, kwa sababu swala hili la kupata mtoto nalo ni baraka pia, sio jambo la kitoto. Lakini pia unaweza kuniambia unadhani kama ni kweli mimba ni ya bwana Chibu bosi wake na Aaliyah kutokea Wasafi, unamshauri nini Diamond Platnumz kwa hii spidi ambayo yuko nayo? Anatuwakilisha vizuri sana boys kwenye mambo ya kuzaza watoto. Kuna time aliimba kupitia nyimbo yake akasema kuna wengine niliwaambia tuzae, wakanizingua na nini, walisema bado wanakula ujana, lakini sasa hivi swala la kuzaa na Chibu Dangote bwana imekuwa ni mchongo, ni biashara nzuri pia. Sijui wewe mwanadada Unadhani endapo ungekuwa umepewa ujauzito na bwana Diamond Platnumz huenda usingekuwa na mpango wa kukataa au kuchomoa kama ambavyo mnafanya siku zote? Alisema mwanadada Diva kwamba kwa sasa hivi hakuna mwanamke yeyote superstar ambaye unamfahamu wewe eti hatamani kuzaa na Diamond Platnumz, kwa sababu ukizaa na Chibu tayari umepata michongo, unapata umaarufu, unapata pesa, unapata na vitu vingine vile ambavyo unavipenda wewe mwanamke, au vipi? Nikwambie tu kwamba kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlock nyumbani kwetu TZ, mimi wananiita Samba.